Kwa sababu ajali ni sehemu mojawapo ya magonjwa sugu, ni magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kama mkoa tumejipanga namna gani? Tunaanza kwa hapa jiji, tumeanza kuongea na wadau ambao wana hizi ambulance, lakini wakati huo huo kuna mafunzo ya wale paramedics ambayo yanaanza tarehe 24. Lengo ni nini? Tunataka kwamba ajali inapotokea sehemu, tutashirikiana na ndugu zetu wa trafiki tupate zile hotspot areas, ili kwamba kama ajali imetokea tutakuwa tuna hotline number ambayo itakuwa inapigwa kwa ile timu ya wale wataalamu wa paramedics pamoja na zile ambulance ambazo tutakuwa tumeongea na sekta binafsi na wanafika kwenye eneo la tukio, wanaanza kusaidia wale majeruhi tangia katika lile eneo la nini la tukio. Hii kwa nini tunakwenda kufanya hivi? Tunakwenda kufanya hivi kwa sababu imeonekana wagonjwa wengi sana wanafariki aidha pale pale kwenye eneo la tukio au wanavocheleweshwa kutoka pale mpaka wanavoletwa kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo ina maana kwa bahati nzuri hospitali yetu ya rufaa ya Mount Meru tayari kuna hiyo section ya emergency medicine ambayo tunatarajia kuizindua, lakini wakati huo huo tuna mtaalamu ambaye anakuja amemaliza masomo yake netu, lakini pia tunashirikiana na mtaalamu wa emergency medicine wa hospitali yetu ya Arusha Lutheran Medical Center. Kwa sasa kwa kushirikiana sasa sekta binafsi pamoja na sisi serikali, tunaamini hilo tunaweza tukalianza kwa hapa jiji letu la Arusha na inaweza ikasaidia sana kwenye swala zima la ajali au la dharura ambazo tunasikia. Yote yatafanyika hapa, lakini hii ni kama tu tunaanza tu, lakini zoezi hili litakuwa ni endelevu kwa sababu tarehe 26 tutakuwa tuna zoezi tena lingine. Sasa hili tarehe 26 itakuwa ni kama bonanza ambapo tutakuwa tuna watoto wa shule watacheza pale, lakini pia tutakuwa na upimaji wa afya pale. Tutakuwa tunashirikiana na wenzetu wa Tanzanite ambao wana timu ya michezo na vikundi mbalimbali vya michezo pamoja na wazazi wao watakuja pale, lakini na wananchi wengine wataweza wakapata fursa ya kuweza kupimwa zile afya zao na kuweza kujua matatizo. Lakini wakati huo tutakuwa tunahamasisha uchangiaji wa mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa ili hata kama wamegundulika na shida waweze kwenda kutibiwa kwenye vituo vyetu vya afya, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa utaanza kutoa, yani utawapa fursa kuweza kupata matibabu sio tu kwenye zahanati, lakini kwenye vituo vya afya, hospitali zetu za wilaya, lakini mpaka kwenye hospitali ya mkoa wanaweza kupata fursa hiyo. Katika hili ndio maana tumesema kwamba tumekuja na mkakati, na katika mkakati huu tumeshaandikia kama mkoa, tumeanza initiative kwa kushirikiana na jiji letu la Arusha. Kuna hizi open space zao ambazo zipo, mojawapo ni hiyo ya Gymkhana, kwamba tunataka wananchi, tunahamasisha wananchi kupitia kwamba waanze wenyewe kwanza waone zile haya, I mean, swala zima la afya zao, lakini kwa kutumia yale maeneo ambayo yako wazi ambayo tumeomba ridhaa jiji letu la Arusha kwamba wenyewe waweze kuboresha maeneo yale na yaanze kutumika kwa ajili ya nini, ya mazoezi, kwa sababu wao wenyewe ndio inabidi waanze kuwa pattern, sio kama sisi tuwapelekee. Lakini sisi kama sisi ni kwamba tu tumelianzisha, lakini tunategemea wananchi wenyewe wataown. Lakini katika kuongezea kwenye swala zima la upimaji wa afya zao kwenye yale maeneo sita ambayo kama nimeyasema ambayo tutaanza nayo, ni kwamba tutafanya utaratibu kila mwezi tutakuwa tunakwenda kwenye maeneo yale husika kuweza kuwapima pia wananchi kwa magonjwa haya sugu yasiyo nini, yasiyoambukiza. Lakini haitaishia hapo. Zoezi hili pia litakwenda mpaka kwenye taasisi zetu kama viwanda, tunajua kama A to Z na maeneo mengine ambapo kuna wafanyakazi wengi na wafanyakazi hawa wanahitaji waweze, yaani tunachofanya ni kwamba mwanzoni ilikuwa tunakwenda kupeleka huduma moja, unaweza ukatoa ukapeleka huduma ya uzazi wa mpango au ukaenda ukapeleka huduma ya upimaji wa ukimwi au ukaenda ukapeleka huduma. Sasa tunataka tukienda tunaenda na huduma zote. Tutakwenda kutoa huduma za upimaji kifua kikuu, ukimwi, uzazi wa mpango na ikiwemo upimaji wa magonjwa sugu yasiyoambukiza. Hivi ndivyo ambavyo tumejipanga kama mkoa.
Katika hili wananchi ambao wanakabiliwa sana na magonjwa haya ambayo hayaambukizi ni kuanzia umri gani au haitobagui?
Magonjwa haya basically yanaweza yakampata mtu yeyote. Of course umri ambao wameathirika zaidi ni miaka zaidi ya nani, wazee of course definitely wameathirika, lakini hata vijana tumeona kama sasa hivi kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha ukuta kuna vijana hata miaka 30, miaka 25 wameshaanza kuathirika, lakini kwa sehemu kubwa ni wazee. Lakini sana sana sasa hivi ni age zote, kwa sababu maisha yamebadilika, na ndio maana kama mkoa tunakwenda na mikakati ya ulimwengu ya kupunguza vifo ambavyo vinatokea mapema au premature Death kutokana na magonjwa sugu yasiyoambukiza isizidi asilimia ngapi? 30. Kwa maana tumejipanga kwamba tuangalie namna gani kuanzia vijana, maana unajua wanasema kama kijana bidi uanze kujiandaa, usisubiri mpaka umezeeka. Ndio maana amesema mapema zaidi tuanze kujiandaa ili kuweza kuzuia.
Pia tunaenda kuwa walimu wa kule tunakokaa, wawe wananchi wenzetu kule tunakokaa. Tukiona hivi unaweza kumwambia mtu punguza hiki, usile hiki. Na pia hata kwenye familia tuna tatizo, wanakunywa pombe, wanavuta sigara. Kwa hiyo tunaweza pia tukawaeleza kwamba jamani, hizi sigara zina madhara haya na pombe hii ina madhara haya. Pia tumekuwa tunakula mavyakula mengi ya sukari, mtu hujipangilii. Kinywa chai, ikifika saa 4 pale unakunywa soda, ukila lunch unakunywa na soda, jioni ukifika huko nyumbani umetengeneza juice umejaza sukari. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunajiua wenyewe, lakini kupitia mafunzo haya tumeelewa jinsi ya kujikeep, jinsi ya kujitengeneza na jinsi ya kuweza kupata afya njema ili tuweze kufanya kazi zetu kwa bidii.
Mama dokta kazungumzia kuhusu swala la mazoezi, unalizungumziaje hilo?
Kwa kweli hilo swala la mazoezi ni swala muhimu, kwa sababu tumeambiwa jinsi tunavyofanya mazoezi ndivyo mwili unazidi kuwa imara. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba haya mazoezi nitakuwa nayafanya, naamini na wenzangu watafanya hivyo ili tuweze kuwa na stamina ya kufanya kazi kama ilivyo.
Okay, mimi naitwa Dr. Sadik Temi, ni mratibu wa afya ya
Saratani ya matiti unatakiwa kujichunguza mwenyewe kwa matiti kila baada ya kila mwezi kwa watu ambao umri miaka zaidi ya miaka 18.
magonjwa yasiyoambukiza katika jiji la Arusha. Hichi ambacho kinafanyika katika viwanja hivi leo kwa habari ya kuwapima watu afya zao. Tunafahamu magonjwa mengi ambayo si ya kuambukiza yanasababishwa na vitu ambavyo vinazuilika kwa 100%.
Na pia kuna saratani ya mlango wa kizazi kama ilivyoongelewa awali.
Kwa siku hii ya leo
Hii saratani inashauriwa watu wapime kuanzia miaka 25 kwenda, lakini kama mtu umefika miaka 30 mpaka 50 hapa katikati, unatakiwa unapima kila baada ya miaka 3 ili kujiandaa kuweza kuchunguzwa saratani ya mlango wa kizazi, sababu ikichunguzwa ikifika sehemu mabadiliko za awali
imefanyika kama kampeni ya kuendelea kusisitiza watu kuwa na tabia ya kubadilisha tabia zao, kuishi kama jinsi ambavyo unahitajika uishi, kuacha mambo ya pombe, vitu vya sigara ambavyo vingi vinasababisha magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Kama ambavyo nimesema, magonjwa haya ambayo si ya kuambukiza mengi yanasababishwa na namna tunavyoishi, tabia yako, mwenendo wako, namna gani unakula.
unaweza kupata tiba.
Mwingine anzia asubuhi anaenda kazini, labda anaenda amepanda gari, fika ofisini ni kazi yake ya kukaa, anatoka kazini ameingia kwenye gari, kutoka kazini anaingia labda baa, anapiga bia moja mbili au anakunywa soda kadhaa, anatoka hapa nyumbani amekaa kwenye TV mpaka jioni anaenda kulala.
Asante daktari kwa kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Labda nichukue fursa hii kukaribisha kama kuna mtu mwenye swali. Swali kuanzia elimu ilivyoanza kutolewa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, kwa sababu wahusika bado wapo ili waweze kuitwa hapa na kujibu.
Matokeo yake unakusanya kiwango cha sukari nyingi mwilini ambayo huitumii. Kwa hiyo mwishoni, yani baada ya hapo unajikuta hivyo ambavyo vimekusanyika vinakuwa ni chanzo cha wewe kupata magonjwa mbalimbali.
Au nimkaribishe mtoa mada mwingine alafu maswali yataulizwa mwishoni.
Hiyo ni mapokeo pia ya jamii yetu.
Lishe.
Unajua kuna watu ambao walikuwa wakiona ukiwa na kitambi wanaona ni mtu mwenye hela. Kwa hiyo anajitahidi kuwa na vitambi, lakini kiukweli ni kwamba ukihakikisha unakuwa na kitambi ni kwamba unajiwekea magonjwa. Na hivi vitu ni watu ufahamu watu walikuwa hawana.
Labda
Mimi naitwa Dr. Felix Mtei kutoka hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Tuko hapa katika kuhamasisha zoezi la watu kujitokeza kupima magonjwa yasiyoambukiza. Mojawapo ya magonjwa yasiyoambukiza ni tezi dume. Tezi dume ni mojawapo katika magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu haiambukizwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, lakini pia kuna umuhimu wa kuipima kwa sababu mara kwa mara huwa haina dalili za mwanzo. Kwa hiyo mtu anaweza akajua ni mzima, lakini akaja akakuta shida ni kubwa. Kwa hiyo ukiwa unapima mara kwa mara ni rahisi kugundulika mapema na ukaanza kupata tiba. Nadhani wanaume wengi wanaogopa kupima tezi dume kwa sababu ya namna kipimo kinavyochukuliwa, kipimo cha kupima tezi dume, ndio maana wengi wanakuwa wanaogopa. Lakini mimi ningewashauri wajitokeze kupima kwa sababu pindi utakapopata ugonjwa utakuja tu hospitali kupima na itabidi upime, lakini ni muhimu, tezi dume inatibika. Kuna njia za kutibu tezi dume, kuna upasuaji na pia kuna dawa unaweza kutumia.